Warembo, mambo zenu?
Oh, shoga yangu. Mbona kama mteja?
Mteja yenyewe mbona kama ana hela.
Chaugwadu, mambo.
Mambo yale yale, hata hayajabadilika.
Samahani, naweza nikazungumza naye pembeni kidogo?
Chaugwadu. Kwani unamjua?
Ndiyo. Haya, tuongelee pembeni, tuongelee nini? Ongea hapa hapa, maana hawa ndo asili wangu. Kwa hiyo hata usiwe na shaka, ongea jimwae mwai, maana hata ukisema tukatoke tukaongee pembeni bado utakuwa unajisumbua, maana utakachoniambia kule nitakuja kukiongea huku. Kwa hata usinipe shida, ongea hapa hapa.
Sawa. Kwanza samahani kwa kilichotokea siku ile pale. Mimi nimekuja hapa, lengo ni kutaka kuomba msamaha. Kiukweli ni muda mrefu sana umepita tangu sisi tufumaniwe pale, na nimejitahidi sana kukutafuta lakini nikaukosa. Leo imekuwa kama bahati tu, nimeulizia ulizia mpaka nimefika hapa. Na kitu kingine ambacho mimi kimenileta hapa, nimekuja kukwambia tu kuwa mimi nimeachana na mke wangu, na sababu ya kuachana na mke wangu mimi ni wewe hapa.
Wewe kwanza nilishakwambia sikutaki. Cha pili una shio mbovu nilishakwambia. Cha tatu, tokea ile siku nimekutana na wewe, nimekuwa mtu wa matatizo, nimekuwa mtu wa majanga, nimekuwa mtu wa nuksi na mikosi. Kwa hiyo sitaki kuendeleza matatizo. Kaa mbali na mimi. Fanya kama unijui, nifanye kama sikujui. Yaani wewe mtu gani? Unapewa siku moja unachanganyikiwa. Wewe ni chizi eh?
Chaugwadu, usiseme hivyo. Unajua mimi nina malengo na wewe, na ndio maana nimekuja hapa. Lengo langu tujenge familia mimi na wewe. Mimi nataka nikuoe wewe mke wangu Chaugwadu.
Unioe mimi? Kifagio? Fanya tu. Ndio. Mbona ndoa?
Chaugwadu.
Kaka, pole, huyo ndo Chaugwadu.
Mbwela, simama kwanza brother. Kwa nini umekuja kunitoa selo? Wakati mimi nilikuwa nasubiria siku yangu ya hukumu, niweze kuhukumiwa niende jela. Na nakumbuka kabisa uliniambia kwamba ili unisamee basi lazima niende jela. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria siku yangu mahususi ya kwenda jela. Na niliamini nikienda jela nitatumikia kifungo changu, nikija kutoka utakuja kunisamehe. Nakumbuka uliniahidi hivyo. Sasa sijajua kwa nini umekuja kunitoa jela, hali ya kuwa wewe mwenyewe ndio ulinipeleka sela. Bora hizo ni dharau bro. Mimi naongea na wewe, nataka sababu ya wewe kuja kunitoa sela. Nashangaa naongea hapa bila kunipatia majibu, unaondoka zako. Ina maana unanidharau, si ndio?
Nimekuja kukutoa selo kwa sababu nimesamehe kila kitu kilichopita na nimeamua kuikusanya damu yangu. Nimekuja kugundua kuwa kwa nini ulikuwa unafanya hayo yote. Huenda nikawa mimi ndo msababishaji wa kila kitu. Hivyo nimeona nikusamehe, lakini pia kutoka leo tunatakiwa tuwe tumebadilika kimaisha. Tutoke haya maisha ambayo tunaishi, twende katika maisha ambayo tuliyotoka nayo zamani. Nahitaji turudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kila mmoja aipambanie karia yake. Kama wewe ni mwanasheria, basi upambanie haki za watu, na mimi kama ni mwanasaikolojia, basi nipambane pia na matatizo ya watu, kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika hii nchi. Isitoshe sisi wote ni vijana, na vijana siku zote ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunatakiwa tulitumikie taifa.
Kwa hiyo ina maana unachokiongea kinatoka ndani ya moyo wako kabisa.
Ndiyo, nadhani unanijua vizuri. Nikisema yes, yes. Nikisema no, no. Nikisema tumebadilika, basi tumebadilika.
Mambo.
Safi, vipi?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Kifagio, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mboni. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Chaugwadu. Tulikuwa tunahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani ambao mnahitaji kutoka kwangu?
Nafikiria tulishaongea mengi mimi na wewe. Tumekuja hapa tunahitaji msaada wako. Sisi hatuna tofauti na watoto wa mtaani. Kwa hiyo tumekuja kwako ili tuweze kupata dira. Kama utapata nafasi au muda mzuri, tulikuwa tunaomba tutafute sehemu tukae tuzungumze vizuri.
Sawa, nimeelewa. Kama tutaelewana, basi mtapata mnachokitaka. Nitawasaidia pale ambapo mtakapohitaji msaada.
Ah, Chaugwadu,
Mama,
nimefurahi kukuona tena mwanangu ukiwa salama na umenawirika. Kwa sasa unaonekana kama una furaha.
furaha ninayo mama, ila amani bado sina sawasawa.
Kwa nini unasema hivyo binti yangu?
Mama, nimepitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu, mazuri na mabaya, lakini asilimia kubwa ni mabaya, nikiwa nipo na rafiki yangu Kifagio. Ah, mama, nimekuja hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukuchukua wewe twende ukaishi ninapoishi mimi, yaani tukaishi wote. Na jambo la pili, nimekuja kudai talaka yangu kwa sababu nataka nirudi shule, na siwezi nikarudi shule nikiwa mke wa mtu.
Yote ni sawa mwanangu, lakini kwa hili la kusema unichukue na kwenda kuishi unakoishi wewe, hapana. Mimi nitabaki hapa na nitaendelea kupiga magoti kukuombea kwa Mungu ili uendelee kuwa vizuri. Na kama umeamua kusoma kwa sasa, basi kaa usome kwa ajili ya manufaa ya baadaye ya kwako na mimi mama yako. Ikiwezekana uje msaidie na kakaako, maana kakaako maisha yake ni magumu. Pombe ndo zimeshakuwa ndo chakula chake na hana maisha mengine zaidi ya pombe. Hivyo anahitaji msaada wetu. Na umeongea kuhusu talaka, lakini unadhani Mzungu atakupa talaka kirahisi hivyo? Wakati mwanzo alikataa kabisa kutoa talaka mpaka ukaamua kutoroka. Na kila siku akikutana na kaka yako anamsumbua, anamdai, anamtaka mkewe.
Mama, usijali, kwa namna yoyote ile ataitoa hiyo talaka, kwa sababu kuna mtu yupo nyuma yetu, atatusaidia kwa kila njia.
Sawa, mimi nakuombea kila la heri mwanangu. Kifagio, karibu sana mwanangu. Hapa ndipo alipozaliwa Chaugwadu na mimi ndo mama yake.
Asante sana mama, pia nashukuru kukufahamu na ningeomba na mimi niwe kama mwanao Chaugwadu, yaani na mimi nikuite mama yangu mzazi.
Haya, karibu sana mwanangu.
Wewe ni nani? Na umefahamu vipi jina langu?
Nakujua tofauti na unavyojijua wewe. Lakini kuhusu kuwa nimekujuaje, nadhani usiwe na haraka sana, utanifahamu vizuri.
Ndio nataka sasa nikujue.
Unataka kunijua vizuri?
Ndio nataka kukujua.
Mbona unashangaa sana? Hapa ni nyumbani kwako, na huyu ni mkeo wa kwanza, huyo mkeo wa pili. Ingawa orodha wake wako wengi sana, maana wewe bwana, inavyosemekana kwamba ushaoa wanawake wote wa huu mji, kwa sababu kila mwanamke anapochipukia tu katika usichana wake, basi wewe huwa unamfuatilia na kumrubuni, kumvunja usichana wake na kumuoa ili kumharibia maisha yake.
Wewe ni nani? Na kwa nini umeniteka ukanifanyia hayo ambayo unayafanya?
Mimi naitwa Mbwela. Mamlaka ya kukuteka wewe amekuja katika kichwa changu. Nina elimu ya saikolojia, na siku zote mwanasaikolojia yoyote kama askari vile. Tukiacha vyeo vyote hivyo, mimi pia ni raia mwema ambaye sipendi raia yoyote ateseke na anyanyasike. Baada ya kugundua kuwa wewe sio mtu mzuri katika maisha ya watoto wa kike, nikaamua kufanya hivi, kukuteka. Na sio kukuteka kwa nia mbaya, nimekuteka na nimekuweka sehemu nzuri. Kama ningekuwa mbaya na kuhitaji kufanya mambo mabaya kwako, basi ningefanya, kwa sababu nakujua vizuri, historia yako nimeifuatilia vizuri. Huyu ni mkeo ambaye umemuoa wa kwanza, huyo ni mkeo wa pili ambao umemuoa, lakini inawezekana ikawa kuna orodha ya wanawake wengi sana ambao wewe umewaoa, na hiyo imekuwa kawaida yako kutafuta watoto wa kike ambao wanachipukia katika usichana wao, alafu wewe unawapambania na kuwarubuni ili kuwatoa usichana wao, kisha uwaharibie maisha. Sasa kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, pia ni kosa kibinadamu pia. Sasa hili jambo nimelichukua kibinadamu. Nikisema nilichukulie sheria, wewe una makosa makubwa sana, kwa sababu huyu binti mpaka unamuoa ilikuwa bado umri wake kuolewa. Muda huu alitakiwa awe chuo au awe shule katika kutengeneza maisha yake ya mbele. Hata huyo binti vile vile, lakini kutumia akili yako wewe, uchawi wako wewe na pesa zako wewe, umeamua kuwarubuni na kuwaharibia maisha. Wewe unajua huyu binti amekutana na mambo mangapi? Unajua vitu vingapi amepitia huyu binti? Lakini sababu ya vyote hivyo alivyopitia ni wewe. Mpaka inafika kipindi hathamini mwili wake, ameamua kuweka mwili wake rehani na kwenda kujiuza. Amekata tamaa ya maisha kwa sababu yako wewe. Ulimuoa, ukamnyanyasa, ukawa unamtesa, unamletea wanawake ndani, unamuonyesha vitu vibaya na unampiga, unalewa. Yaani ulikuwa sio mwanaume sahihi.
Sasa wewe anakuhusu nini? Kwa unapenda kufuatilia maisha yangu? Si ungewafuata watu wengine huko kuwafuatilia, kwa nini unifuatilie mimi? Hebu niache kwanza na wake zangu, mimi sipendi hayo mambo. Niwe na uchawi, niwe na pesa, hayo ni maisha yangu mimi nilichagulia.
Kwani wewe hao wanakuhusu? Hawa si wake zangu mimi? Wewe kama nani sasa?
Yananihusu, ndio maana nimefanya hivi. Kama nilivyokuambia, mimi ni raia mwema na nina uwezo wa kukufanya kitu chochote hata kama uko nyumbani kwako. Kama niliweza kukuteka nikakubeba nikakuleta hapa nyumbani kwako, kama nina uwezo wa kufuatilia historia ya maisha yako mpaka nikaijua, basi nina uwezo wa kufanya chochote na hauna chochote cha kunifanya. Sasa basi, kabla sijakuchukulia sheria, nataka ufanye kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaweza kikasaidia maisha ya mabinti na kuiacha hiyo tabia. Jambo la kwanza nataka ufanye, uwape talaka wa mabinti ili wasiwe wamefungwa katika ndoa, waweze kuwa huru wa maisha yao. Na usilolijua, umemwona yule binti na huyu, nahitaji niwapeleke shule sasa. Wanatakiwa warudi shule wakasome, watengeneze maisha yao ili wawe na familia bora. Nyinyi ndio watu ambao mnasababisha masingomaza wengi humu mitaani. Nyinyi ndio ambao mnasababisha wanawake wengi wanazaa alafu vizazi haviko salama. Nyinyi hapa. Sasa nataka wape talaka ili waende shule. Huyu mwenyewe, huyu mkeo huyu unosema, huyu pia nataka niende naye ninakoishi mimi ili aende shule. Na hii kampeni nitaifanya sio kwako tu, kwa kila mwanaume ambaye anajaribu kurubuni watoto wadogo ambao bado maisha yao hayajatuama.
Bro, ni mhubiri mzuri sana. Unaweza kuhubiri, lakini sio kwangu mimi. Ungeenda kushawishi watu wakaingia katika dini ya Mungu huko, sio unishawishi mimi. Nisikilize, upo nyumbani kwangu, usinipandishie sauti hivyo unavyonipandishia. Ninaweza nikakufanya chochote, yani achana na mimi. Mimi sio wa kawaida hivyo unavyonifikiria. Huyu ni mke wangu na amenikimbia ni muda mrefu, ila kitu ambacho nachoshukuru nimemuona leo na hatoki, yuko hapa na ndo kasharudi na kafika. Lakini huyu ni my wife material, niko naye, ananipenda nampenda, yaani tuna enjoy life, tuna enjoy maisha. Sasa wewe nani? Wewe kama nani unaingilia maisha yetu?
Unampenda huyu?
Hapana, simpendi. Na hata hivyo nimeolewa na huyu kwa sababu ya kuokoa maisha yangu tu. Maana alikuwa ananilazimisha sana. Ananionyesha mambo ya ajabu, ila tu nilikuwa navumilia ili kuokoa maisha yangu. Lakini sikuwahi kuwa na mapenzi ya dhati na yeye. Na hata hivyo nakushukuru sana kaka yangu kwa kufika hapa. Maana nimeshapigwa sana, nimenyanyaswa mpaka kufika hapa. Na ikafikia kipindi anakuja na wanawake humu ndani, anabadilisha badilisha, mimi nikiwemo humu ndani. Na yeye ndiye ambaye ameanza kutumia usichana wangu. Na kama atanipa talaka yangu, basi nitakushukuru sana kaka yangu.
Wewe hebu kaa kimya kwanza. Wanaume wanazungumza nini? Sio kama hujafundwa. Unatoaje siri zako za ndoa? Mwana wazimu nini wewe?
Sasa ukikataa hicho ambacho nilichokwambia, kuna vitu viwili vitakukuta, ni kuue mimi au ikuue serikali. Kwa hiyo chagua. Kama utaamua kufuata maelezo yangu, basi utaishi kwa amani, na naamini unaweza ukawa mjumbe mzuri kwa watu ambao wenye tabia kama zako. Kwanza nasikia wewe ni mchawi sana. Kwa nini huo uchawi usiutumie kwa ajili ya kuwasaidia watu, kuwaponya watu katika matatizo yao, magonjwa yao? Kwa nini unatumia uchawi kwenda kuwapa watu maradhi ili uweze kupata nafasi ya kuwaoa mabinti zao? Kwa nini unafanya hizo tabia? Sasa basi, kama nikisema hili jambo nilisimamie, nilipeleke serikalini, na serikali ikigundua kuwa wewe ni mnyanyasaji wa kijinsia, hiyo kesi sitoisimamia mimi, serikali itasimamia. Na serikali ikisimamia hii kesi, wewe jela maisha yako yote.
Sasa wewe mwanaume mwenzangu, serikali tena inafuata nini hapa? Hivi vitu tunaweza tukakaa mimi na wewe tukavizungumza vikaisha. Masuala ya serikali tena unapeleka na jela tena huko. Sasa inakwenda kuna nini tena huko, unarudi huko unaanza kuchechemea. Bwana nisikilize bwana. Wewe mwanaume mwenzangu, hebu tuyazungumze kwanza yaishi kaka bwana. Kaka, Haina shida, mimi nitawapa talaka zao, tena wote nitawapa talaka kama unavyosema. Lakini tu uniahidi kuhusu usalama wangu, hutonipeleka tena serikalini na hutonishtaki. Nitaungana na wewe na yani kama umeona kama kuna mgonjwa, kuna tatizo lolote, mimi naweza kulitatua au kumtibia, nitakuja nitamtibia. Nitautumia uchawi wangu vizuri sana na nitautumia katika mambo mema.